Sehemu 12 za kumshika mwanamke wakati wa tendo la ndoa ili kumfikisha kileleni. Hii ni kwa wakubwa tu. Wanaume walio wengi walikuwa wakijiuliza maswali bila ya kupata majibu, lakini siku ya leo tumekuletea mada nzuri kabisa ya kwamba ni sehemu gani umshike mke wako, ni sehemu gani ukimshika mke wako wakati wa tendo la ndoa itakuwezesha kumfikisha kwenye kilele cha utamu wa mapenzi hata bila tu ya kuanza mechi. Na kila mwanamke ana pati yake ambayo tu ukimgusa anapata furaha, ana enjoy tu. Siku ya leo Nguvu ya Maono Media imekuletea mada nzuri kabisa. Sehemu 12 za kumshika mwanamke wakati wa tendo la ndoa ili kumfikisha kileleni. Karibu ungane nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Lakini kabla tujaendelea, nikukumbushe jambo moja tu, jambo la kiungwana. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika chaneli yetu hii pendwa, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapokea mafundisho yetu tunayotuma hapa mara kwa mara. Sehemu ya kwanza ni midomo yake. Wewe mwanaume inakubidi kutumia midomo yako, ulimi wako na meno yako kuchezea mdomo wa mwanamke wa juu na chini na kumbusu kwa msisimko mkubwa kabisa, kunyonya ulimi pia na kuchangia kuongeza au kupitia hizo kumnyonya ulimi, kumchezea mdomo wake wa juu na chini itachangia kuongeza kasi ya mwanamke kwenda kileleni. Lakini kabla hujafanya hivyo, tunatakiwa tuzingatie usafi wa mdomo, usafi wa kinywa kwa wewe mwanamke na wewe mwanaume. Tufanye usafi ili tunapokuwa tukiandaana tuwe comfortable. Na sehemu ya pili ni uke na kinembe. Mtu unaweza ukajiuliza kwamba labda kinembe kiko wapi? Au sasa kinembe wanachokizungumzia ndo kipi? Lakini tunapozungumzia kinembe tunasema kwamba kinembe kipo juu kabisa ya mfereji wa uke na kina ukubwa wa harage, au kwa wanawake wengine huwa na kidogo zaidi. Wewe mwanaume unatakiwa kutumia kidole chako cha kwanza cha mkono wa kulia pole pole ukipitisha katika mfereji wa uke ukianzia chini. Unaweza kujiuliza kuanzia chini wapi? Unatakiwa kuanzia chini kutokea kwenye matako, ukipitisha juu juu, ukipitisha juu. Fanya hivyo mara kadhaa. Lakini itategemea umbo lako na urefu. Unaweza kuchanganya zoezi hili na kunyonya matiti yake. Hapo utaona upumuaji wa mwanamke ukibadilika na maji mengi yakiongezeka kwenye uke wako. Kwa kawaida kinembe cha mwanamke kimejificha, lakini ukifanya vizuri hilo zoezi, ukifanya vizuri zoezi la hapo juu, na chenyewe kama ni kama uume tu, kitajaa damu na kitainuka. Na itakusaidia wewe mwanaume kumfikisha mwanamke kwenye kilele cha utamu wa mapenzi hata kabla tu ya kuingiza uume wako. Wanawake wengi watafurahia au tunasema wanafurahia ukitumia uume wako uliosimama vizuri kabisa, kupigapiga ile eneo ya kinembe, na hii hufanya uume kuwa wa moto kabisa. Na upumuaji au tunasema kwamba unapomwagilia joto au unapomwingilia tu pale tu. Nikukumbushe wewe mwanaume, wanawake walio wengi wanafurahia ukitumia uume wako uliosimama vizuri kabisa ukupiga piga eneo la kinembe, na hii hufanya uume kuwa wa moto. Na unapomwingilia joto la uume wako litafanya raha ya tendo, na hili huwa kubwa zaidi. Kinembe ndiyo sehemu ambayo kwa asilimia 80 ukimshika tu, au tunasema kwamba huhusika na kazi ya kumfikisha mwanamke kileleni. Na kwa kuwa kinembe kiko mbali kidogo toka kwenye tundu la uke, sio rahisi kwa uume kufikia kinembe. Hivyo basi mwanaume anatakiwa ajisukume kwa makusudi kwenda mbele ili shina la uume tu liguse kwenye kinembe wakati wa kuingia na kutoka kwa uume. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo itakufanya wewe mwanaume usipate shida na itamfanya mwanamke kumfikisha kwenye kilele cha utamu wa mapenzi kabisa. Na sehemu ya tatu ni matiti yake. Tunasema kwamba siku zote matiti yake ni sehemu muhimu sana sana kwa mwanamke, kama ilivyo tu kwenye uke wako. Utampatia raha kamili mwanamke kama utapapasa papasa matiti yake, kama utayabinyabinya matiti yake. Mwanamke atajifiri raha sana, na utaona kabisa kwamba kuna changes utaziona hapo wewe mwanaume. Utayaminyaminya kwa upole na kwa kimahaba, utayaminyaminya huko ukiwa na sura ile ya mahaba, utayalambalamba na kuyanyonya. Kwa hiyo kumbe sasa tunatakiwa kujua kwamba matiti ni sehemu muhimu sana kama ilivyo sehemu ya uke. Ukiwa unayabinyabinya, unayapapasa papasa, unayalambalamba na kuyanyonya, yani mwanamke anajifili raha. Alafu pia inakusaidia kumfikisha mwanamke kileleni. Na sehemu ya tatu ni masikio yake. Wanawake wengi hupata burudani ya masikio, hupata burudani masikio yao yanapokuwa yanarambwa au kunyonywa au kupigwa busu. Kwa hiyo mwanaume wewe unatakiwa kulitambua kwamba masikio ni sehemu mojawapo ambayo mwanamke anajisikia burudani sana, anajisikia raha sana ukiwa unayaramba ramba, ukiwa unayanyonya au kumpiga busu kwenye sehemu ya masikio. Kuna feelings fulani anazipata, kuna msisimko fulani anaupata wakati unapokuwa ukifanya vile, wakati ukiwa ukimbusa au ukinyonya yale masikio yake au ukimpiga busu, kuna ka feeling fulani anakapokea, kuna kamsisimko fulani anakapata. Kwa hiyo inakusaidia sana au kufikisha mwanamke kileleni wakati wa tendo la ndoa. Kama uliwahi kuexperience lamba ukiwa na mwanamke, ukiwa na mke wako, upo unamwandaa, ukimsogelea tu labda upande labda sema wa pale sikioni, huwa unaona kuna kihali fulani unakiona, kwanza anasisimka fulani hivi. Kwa hiyo kunajua kwamba sikio ni sehemu muhimu sana ya mwanamke, ukimgusa tu itakusaidia kumfikisha kileleni. Na sehemu ya tano ni sehemu ya nyuma ya shingo. Tumia ulimi wako kulamba sehemu ya shingo. Tumia ulimi wako kulamba sehemu ya shingo yake kwa mwendo wa kumtekenya tekenya, ukitekenya tekenya fulani hivi. Utumie ncha ya ulimi wako wewe mwanaume kutekenya tekenya kwa kufanya mduara na kuendelea kuchora mduara, na kurudisha rudisha au kurudia rudia tu kutengeneza kimduara. Kwa hiyo hiyo sehemu ya nyuma ya shingo huwa inaleta msisimko kwa mwanamke, huwa inampa furaha kubwa sana unapokuwa unatumia sehemu ya ncha ya ulimi wako ukitekenya tekenya.
Ukitengeneza kimduara fulani, ukichora duara kwenye sehemu ya nyuma ya shingo yake. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba na hiyo ni sehemu ambayo ni ya muhimu sana kwa mwanamke. Ukimgusa tu anapata msisimko, au inakusaidia wewe mwanaume kumfikisha kwenye kilele cha utamu wa mapenzi. Sehemu ya sita ni sehemu ya nyuma ya goti. Sehemu ya nyuma ya goti, tunajua kwamba sehemu ya nyuma ya goti siku zote ina mishio mingi kabisa ya mishipa ya fahamu. Kwa wanabiolojia wanajua kabisa ina mishio mingi sana ya mishipa ya fahamu. Na utashangaa jinsi ambavyo mwanamke atapata burudani kwa kuishughulikia vyema sehemu hiyo. Kwa hiyo mwanamke ukimgusa sehemu ya nyuma ya goti yake anapata burudani kubwa sana, kwa sababu kuna miisho mingi ya mishipa ya fahamu. Kwa hiyo anapata. Na sehemu ya saba ni sehemu ya ndani ya mapaja. Unatakiwa kutumia ubapa wa kiganja chako kupapasa papasa kwa ulaini kabisa sehemu ya ndani ya mapaja yake. Ukifanya hivyo, fanya hivyo juu juu huku ukimbusubusu mapaja yake. Kwa hiyo unatakiwa kupapasa kwa ulaini kabisa kwa sehemu ya ndani ya mapaja yake. Kwa kufanya hivyo kuna msisimko, kuna mabadiliko fulani utayaona. Kuna wanawake bana, ukimgusa tu sehemu hiyo, yani unafurahi kwanza wewe mwenyewe. Unaona ana tabasamu fulani, tabasamu la kimahaba. Kwa hiyo ujifunze wewe mwanaume kwamba hata ukimgusa sehemu ya ndani ya mapaja yake na huko ukimbusu sehemu ya mapaja yake, kuna au itakusaidia kumfikisha haraka kileleni. Na sehemu ya nane ni matako yake. Wanawake wengi wanapenda matako yao yachezewe chezewe kimahaba, Yaani wanapenda yachezewe chezewe tu kimahaba. Anza kwa kuyapapasa papasa, Endelea kuyaminyaminya taratibu kwa kutumia vidole vyako. Kwa kufanya hivyo utaona kabisa mwanamke akifurahi. Mwanamke akifurahi sana kwa sababu umeyagusa au umeyapapasa papasa au umeyaminya matako yake kwa mahaba au kimahaba zaidi. Kwa hiyo itamfanya mwanamke afurahi kabisa kabisa kutoka ndani ya moyo wake. Sehemu ya tisa ni miisho yake. Kama tunavyojua siku zote miguu ya wanawake imejaa miisho ya mishipa ya fahamu, kiasi ambacho baadhi ya wanawake wanaweza kufika kileleni au wanaweza kufika katika kilele cha burudani ya tendo la ndoa kwa miguu yao ikisuguliwa vizuri kabisa na kupapaswa papaswa. Kwa hiyo tunaona kwamba sehemu ya miguu sio sehemu ya miguu tu, hata kwa pani. Mwanamke ukimgusa tu kunayo miisho ya mishipa ya fahamu ambayo kwa kiasi kikubwa sana inampa sana mwanamke burudani wakati wa tendo la ndoa. Na sehemu ya 10 ni uso wake. Mwanamke au tunasema wanawake atafurahi sana utakaposhika uso wake katika hali ya mahaba, na huku ukimtabasamia, ukiwa na tabasamu la kimahaba. Wakati ukifanya hivyo, unafanya au unaweza kumbusu midomo yake, mashavu ukiwa unayapapasa papasa, na kwenye paji la uso wake ukiwa unapapasa papasa, kimahaba zaidi. Kwa hiyo itamfanya mwanamke afike kileleni haraka sana. Na sehemu ya 11 ni hips zake. Tunasema hii sehemu ni mojawapo ya sehemu ambazo zitamfanya mwanamke ajisikie amekubalika kabisa iwapo atashikwa shikwa wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo tunaona kwamba hips bana, wanawake wanaona, yani wanaithamini sana. Ukimshika tu anaona kama amekubalika wakati wa tendo la ndoa, anafurahi sana. Ya 12 ni G-spots.
G-spot iko ndani ya uke ambayo inapata hisia kubwa sana ikibonyezwa bonyezwa. Tunasema kwamba sehemu hii ipo sentimita 5 kutoka mlango wa uke na iko katika ukuta wa juu wa uke. Kwa hiyo mwanaume unaweza ukajiuliza kwamba G-spot iko wapi? Nishakuelekeza. G-spot iko sentimita 5 kutoka kwenye mlango wa uke na iko katika ukuta wa juu wa uke. Sehemu hii ikibonyezwa bonyezwa na kuchezewa chezewa ipasavyo, mwanamke anaweza akapizi mara mbili au zaidi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaona kwamba G-spot bana ni sehemu muhimu sana ambayo mwanamke ukimbonyeza bonyeza au ukimgusagusa tu, anapizi haraka sana. Na hii ni njia rahisi ya kumfikisha mwanamke kileleni. Mwanaume aingize kidole kwenye uke na kubonyeza au kugusagusa sehemu ya juu ya uke. Sehemu hii imekaa kama siponji na huwa ni ngumu kwa kadri inavyobonyezwa bonyezwa. Kwa hiyo mwanamke anaweza kujisikia kama anataka kukojoa kabisa. Kwa hiyo unaona kwamba G-spot, yani mwanamke ukimgusa tu, yani kuna ka feeling, karaha, anakafeel sana. Kuna muda mwingine mwanamke labda atajihisi kama anataka kukojoa, kumbe hata. Na hawezi kukojoa. Ina raha. Kwa hiyo G-spot ina raha yake, atakavyoipata ni kubwa sana. Anapata raha kubwa sana wakati ukiwa unabonyeza hiyo sehemu ya G-spot, hiyo sehemu ambayo ipo kama sponge. Na matumaini yangu ya kwamba utakuwa umeelewa. Lakini pia kuna mtu anaweza kujiuliza kwamba labda hizo sehemu zina faida gani, au kwamba je, kunayo faida yoyote ya kumfikisha mwanamke kileleni? Kumbe inatakiwa kujua kwamba kunazo faida za mwanamke kufika kileleni. Faida ya kwanza, humsaidia mwanamke kuepuka matatizo ya moyo. Nimalize kwa kusema kwamba ni muhimu kutambua kuwa sehemu hizi ni muhimu sana. Lakini sehemu ambalo au tunasema suala ambalo ni muhimu sana ni wawili wapendanao kuwa wawazi na wawe na uhuru wa kuambizana ni jinsi gani mtu au ni sehemu gani mtu akishikwa tu anakuwa anajifiri raha kubwa sana au anajifiri burudani. Matumaini yangu kuna kitu umejifunza. Karibu katika kipindi kinacho.